Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu sawasawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninashuka na kunyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Kumbuka, wakati wowote unapoingia kwenye maombi, jambo la kwanza ni kujitakasa wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo endelea kuomba rehema na toba kwa jambo lolote unalojua ambalo linaweza likatumika kukufungia mlango katika ulimwengu wa roho. Omba toba na rehema, omba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema, endelea, endelea. Kandiri ya shatarabakori masika rabakori mandila rika parabakori ya shandiri ya karabakosika rika shiria tiria ndarabakori ya satarabakokora. Endelea, endelea, jitakase tu, jitakase tu kwa damu ya Yesu. Hata pale ambapo unaona hujakosea, wewe omba rehema tu, omba rehema tu. Maombi ya rehema hayana hasara. Maombi ya toba hayana hasara, yanafungua kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo endelea kuomba rehema, endelea, endelea, endelea. Rika shandiria tarabakori masika rapokoria shindiria karabakori masika. Endelea, endelea. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu watoto wako mahali popote tulipokukosea wewe, katika kuwaza kwetu, katika kusema kwetu, katika kuenenda kwetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu mahali popote tulipowabeba watu mioyoni mwetu. Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunawasamehe wote waliotukosea, tunasamehe makosa yao, tunasamehe matendo yao, tunasamehe, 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 tunasamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Kumbuka, haya ni maombi ya kufungua vifungo vya mahusiano. Kwa hiyo samehe mume wako au mchumba wako aliyekukosea. Inawezekana upo kwenye ndoa, lakini kuna vitu mume wako amevifanya na vinakutesa mpaka leo. Hebu msamehe siku hii ya leo. Hebu msamehe mbele za Bwana. Achilia kabisa, mwambie Mungu, ninamsamehe mume wangu, ninamsamehe mke wangu, namsamehe mchumba wangu. Endelea, endelea, endelea. Kama unalikumbuka kosa alilokutendea, litaje, halafu sema nasamehe, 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 nasamehe. Endelea, endelea, endelea. Usikae kimya, usikae kimya. Endelea kuomba na mimi nakusindikiza katika maombi ili tuunganishe nguvu katika ulimwengu wa roho. Endelea, endelea, endelea. Rika shindiri ya tarabakori masaka. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaweka patano na mtoto wako anayeungana nasi kupitia maombi haya ya leo ya kufungua nafsi kutoka kwenye vifungo vya madhabahu za kifamilia zinazoharibu mahusiano ya uchumba, zinazoharibu mahusiano ya ndoa. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ijifunue kwa upya kwa mtoto wako anapofanya maombi haya. Ninaomba umpe nguvu na uwezo wa kusamehe na uwezo wa kuachilia matendo yote mabaya aliyotendewa katika uchumba, matendo yote mabaya aliyotendewa katika ndoa na yakauvunja moyo wake. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba umtie nguvu, ninaomba umtie nguvu hata pale moyo wake ulipoumizwa na kukataa kufarijika. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba achilia neema yako, ninaomba achilia neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Kwa upya ndani yake siku hii ya leo. Mpe uwezo wa kusamehe, mpe uwezo wa kuachilia, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muondolee kuhesabu makosa, muondolee kuhesabu mabaya, muondolee Baba wa rehema, katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu unayempenda na unataka kumponya siku hii ya leo. Ninaomba umpe wepesi kwenye moyo wake, ninaomba umpe wepesi kwenye nafsi yake. Uzito wote umwachie, uzito wote umwachie, uchungu wote umwachie, kuhesabu makosa kumwachie, kuhesabu mabaya kumwachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika shanda rabasinda rabakori masika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa shanda rapasika rima shandiri karabakori mandira. Achilia, achilia, achilia chochote kilicho ndani ya moyo wako, uchungu wote, hasira zote, maumivu yote, visasi vyote ulivyo navyo juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya mchumba wako, viachilie mbele za Bwana. Mwambie Mungu ninaachilia, Mungu ninasamehe. Kandiri ya shata rabakori masika, rimandiri ya karabakori ya sanda rabakori masika. Endelea, endelea. Katika jina la Yesu, roho ya uchungu wa moyo ninakufunga sasa, ninakufunga sasa na kukuamuru, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uzito unaosikia kwenye kifua chako utoke na kukuachia, utoke na kukuachia, utoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la uchungu, pepo la uchungu, toka, achia huo moyo sasa, toka, achia huo moyo sasa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandiri ya shata rabakori masika, kandiri ya tarabakori ya satana rabakori masika, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maumivu unayoyasikia katika kifua chako yatoke na kuachia kwa damu ya Yesu, yatoke na kuachia kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu wa moyo, achia moyo wake, achia moyo wake, achia hisia zake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri ya shata rabakori masika, rikandiri ya shandiri ya tarabakori masika, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema mahali popote nafsi yangu ilipounganishwa na madhabahu ya kifamilia. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa mlango wowote uliotumika kuniingiza kwenye kifungo cha madhabahu ya kifamilia. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba toba na rehema mahali popote ulipounganishwa na madhabahu za kifamilia. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu mahali popote nilipounganishwa kwenye madhabahu ya kifamilia, kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea, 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 endelea. Kandiri ya shatarabakori masika, rikandiri ya shatarabakori ya sandarabakori masika. Kama upo kwenye ndoa, taja na jina la mke wako au mume wako, alafu omba toba kwa niaba yake. Kama upo kwenye uchumba, omba toba kwa niaba ya mchumba wako. Mahali popote alipounganishwa kwenye madhabahu ya kifamilia. Inawezekana wote hamkujua mliingiaje humo, lakini hiyo isikusumbue kwa sasa. Wewe endelea kuomba toba na rehema. Kandiri ya shatarabakori masika. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Mwambie Mungu tusamehe, Mungu turehemu Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Mahali popote tulipounganishwa na madhabahu ya kifamilia, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Endelea, endelea, endelea. Kandiri shandara bakoria saka. Endelea, endelea, usinyamaze, usinyamaze. Na mimi nakuunga mkono kwenye hicho unachomwambia Mungu. Endelea kuomba na mimi ili tuunganishe nguvu katika ulimwengu wa roho. Kandiri ya shatara bakori basika. Rika pariandara bakori ya shatandara bakori masika. Endelea, endelea, zama, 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 zama. Omba kwa upana, omba kwa upana. Endelea, endelea. Yesu, ninaomba rehema zako. Yesu, ninaomba rehema zako. Yesu, ninaomba rehema zako zifike kwa mtoto wako mahali popote alipounganishwa kwenye madhabahu ya kifamilia. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba umrehemu, ninaomba umsamehe. Yesu, ninaomba damu yako ipite kwenye nafsi yake na kufanya utakaso, na kufanya utakaso. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu ipite kwenye mwili wake na kufanya utakaso, na kufanya utakaso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika shindiri ya karabakori masika. Msamehe huyu mama, yawezekana hakujua kilichokuwa kinafanyika. Yesu, msamehe huyu baba, inawezekana hakujua kilichokuwa kinafanyika. Msamehe huyu dada, msamehe huyu kijana. Yesu, damu yako inayofuta dhambi, damu yako inayofuta makosa, damu yako inayofuta uovu ipite ndani yake na kumwondolea hatia zote na mashitaka yote ya nguvu za giza, ya nguvu za miungu, ya nguvu za mizimu. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu inene mema kwa ajili yake, inene mema kwa ajili yake. Damu yako Bwana Yesu inene msamaha na rehema kwa ajili yake, inene msamaha na rehema kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo nafsi yako inashikiliwa kwenye madhabahu ya kifamilia, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako, inene rehema kwa ajili yako. Mahali popote ndoa yako inaposhikiliwa na madhabahu za kifamilia, ninapeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, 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 iachilie msamaha, iachilie msamaha, iachilie msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa maneno yote yaliyotamkwa kwa siri na wazee wa kimila wa kabila lako. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na kuachilia msamaha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na kuachilia rehema kwa manuizi yote yaliyotumika kuifunga ndoa yako, yaliyotumika kufunga uchumba wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema kwa ajili yako, inene rehema kwa ajili ya nafsi yako, inene rehema kwa ajili ya mume wako, inene rehema kwa ajili ya mke wako, katika jina la Yesu. Inene rehema kwa ajili ya ndoa yako. Rika shindiria karabakori masika, rikiria ndarabakori ya sata ndarabakori masika, rikiria shindiria tarabakori ya sata ndarabakori masaka, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shatarabakori masika. Sema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwa sadaka zote na kafara zote zilizotolewa kwenye madhabahu ya familia. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba toba na rehema kwa sadaka zote na kafara zote zilizotolewa kwenye madhabahu ya familia. Endelea kuomba toba na rehema. Kama unaweza kukumbuka taratibu za kimila ulizozishuhudia zikifanyika wakati wa utoaji wa mahari, zitaje huku ukizitubia. Endelea kuomba na mimi naomba kwa ajili yako. Usinyamaze. Kandiri ya shatarabakori masika.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno yote yanayoendelea kutamkwa kinyume na ndoa yako kutoka kwenye madhabahu za kifamilia, ninayanyamazisha sasa, nayanyamazisha sasa kwa damu ya Yesu, nayanyamazisha sasa kwa damu ya Yesu, nayanyamazisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madai yote yanayodai amani ya ndoa yako nayanyamazisha kwa damu ya Yesu, nayanyamazisha kwa damu ya Yesu, nayafuta sasa kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Yafutike na kuachia ndoa yako, yafutike na kuachia ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za mizimu ya madhabahu ya familia, roho zote za mizimu ya madhabahu ya familia zinazodai uzazi wako, zinazodai ndoa yako, zinazodai mume wako, zinazodai mke wako, na zinyamazisha kwa damu ya Yesu, na zinyamazisha kwa damu ya Yesu. Zinyamaze sasa, zinyamaze sasa, zinyamaze sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hayo madai unayodaiwa na madhabahu ya familia na yalipa kwa damu ya Yesu, na yalipa kwa damu ya Yesu, na yalipa kwa damu ya Yesu. Hayo madai ya damu na yalipa kwa damu ya Yesu, maana neno la Mungu linasema damu ya Yesu ilimwagika iwe fidia. Nami katika jina la Yesu Kristo napita na damu ya Yesu, napita na damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za hiyo familia inayoshikilia ndoa yako, inayoshikilia amani ya ndoa yako. Napita na damu ya Yesu, napita na damu ya Yesu kama kuhani, kama kuhani napita na damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa kwenye kila sadaka ya madhabahu iliyotolewa kwenye siku ya mahari. Natengua na kubatilisha hicho kifungo ulichofungwa nacho, natengua, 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 nakata kila kamba ya mauti iliyotumika kukufunga ili usiwe na amani kwenye ndoa yako. Roho zote za mizimu, roho zote za mizimu, roho zote za miungu zilizopewa mamlaka ya kukufuatilia kwenye ndoa yako, naziapisha kwa jina la Yesu, naziapisha kwa jina la Yesu. Zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hizo roho za miungu zikuachie, zikuachie, zikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia ndoa yake, toeka, achia kwa damu ya Yesu. Toeka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za miungu, roho za miungu zilizopewa umiliki wa ndoa yako zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za miungu ya familia, roho za miungu ya ukoo zilizokabidhiwa tumbo lako la uzazi zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Roho za miungu zilizokabidhiwa viuno vyako zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zikuachie sasa, zikuachie, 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 zikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua jina lako, nafungua jina lako litoke kwenye madhabahu ya kifamilia, litoke kwenye madhabahu ya kifamilia, litoke kwa jina la Yesu, litoke kwa jina la Yesu. Nalifuta sasa kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu. Litoke kwenye hiyo madhabahu sasa, litoke kwenye hiyo madhabahu sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikashanda rapasika, rimashanda rapakori masika, rimandiria kalabakori sanda rabakori masika. Damu za wanyama, damu za wanyama zilizonenewa na kufuatilia ndoa yako, nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hizo damu za wanyama zilizotamkiwa juu ya ndoa yako, zilizotamkiwa juu ya mume wako, zilizotamkiwa juu ya mke wako, nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nazifuta, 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 nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo na majini yaliyopata uhalali wa kuharibu Ndoa yako, yakuachie, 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 yakuachie kwa damu ya Yesu, yakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia ndoa yake, achia ndoa yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza mliotumwa na madhabahu ya kifamilia ili kuleta uharibifu kwenye hiyo ndoa, na waapisha kwa jina la Yesu, na waapisha kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia hiyo ndoa sasa, achia hiyo ndoa sasa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia hiyo ndoa sasa, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nafuta uhalali wako, nafuta uhalali wako kwenye hiyo ndoa kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta uhalali wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chakula cha sadaka ya miungu ulichokula na kikatumika kuharibu ndoa yako, kitapike sasa, kitapike sasa, kitapike, kitapike, kitapike. Napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao upite, upite kwenye tumbo lako, upite kwenye tumbo lako. Hicho chakula cha kiagano, hicho chakula cha kiagano katika jina la Yesu, kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke, kitoke, kitoke tumboni mwako, kitoke tumboni mwako kwa jina la Yesu. Napitisha moto, napitisha moto, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, upite kwenye tumbo lako, upite kwenye tumbo lako sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kitoke na kukuachia, kitoke na kukuachia, kitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo irizi na shanga ziliingia tumboni mwako kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, lakini ni hirizi na shanga za kiagano. Zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke, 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 zitapike, zitoke, zitapike. Naamuru tumbo lako, naamuru tumbo lako litoe kila alama za miungu, kila alama za miungu ya kifamilia, kila alama za mizimu, zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia sasa, sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uwekezaji wa kishetani, kila uwekezaji wa miungu, kila uwekezaji wa roho za mizimu uliowekezwa kwenye tumbo lako kwa njia ya chakula, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shatarabakori basika. Bwana Yesu asifiwe. Hemu weka mkono kwenye tumbo lako. Wewe ni mwanaume au mwanamke, weka mkono kwenye tumbo lako, tumbo la chakula. Mandiri karabasita rabashaka. Mandiri karabashandiri ya tarabakori masika. Rapo koroboshindiri ya tarabakori masika. Rimandiri ya karabakori masika. Ukisikia kutapika usizuie, kuna vitu Mungu anavitoa. Kandiri shatarabakori masika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu, moto wa Mungu upite kwenye tumbo lako sasa, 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 sasa. Moto wa Mungu upite kwenye tumbo lako sasa. Nakata, nakata kila kitanzi cha miungu, kila kitanzi cha mizimu kilichoingia tumboni mwako kwa njia ya chakula, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kikatike, kikatike na kukuachia, kikatike na kukuachia. Toka, achia hilo tumbo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Masazo ya miungu, masazo ya miungu ya familia, toka, achia hilo tumbo, toka, achia, toka, achia, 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 achia hilo tumbo sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Miungu yote, miungu yote ya kifamilia inayotesa ndoa yako ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia ndoa yake. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia ndoa yake. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi roho za miungu, enyi roho za miungu mnaomsubiri huyu mtu alete kafara ndio awe na utulivu kwenye ndoa yake, muda wenu umeisha leo, muda wenu umeisha leo. Nasema muda wenu umeisha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia ndoa yake. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Na wapiga kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Haya, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia ndoa yake. Toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya uzinzi, mapepo ya uzinzi, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Mapepo ya uzinzi kwa jina la Yesu Kristo, achia hiyo ndoa sasa, achia hiyo ndoa sasa kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Mapepo ya ugomvi, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Mapepo ya magonjwa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia hiyo ndoa sasa kwa damu ya Yesu. Unawatesa na magonjwa, unawatesa na magonjwa, hawajawahi kufurahi umoja wao. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Unawekea mtego wa magonjwa, kandili ya shatarabakori masika, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Toka na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za miungu na waweka mateka, na waweka mateka kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote. Navunja misingi mnayosimamia kuna hiyo ndoa, navunja ngome mnazojificha nazo kuna hiyo ndoa. Haya, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia huyo mwanaume, achia huyo mwanaume, toka, achia nafsi yake, achia akili yake, achia akili yake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia huyo mwanamke, wewe, achia kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Mmemwekea roho ya kiburi, toka, achia nafsi yake, achia, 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 achia nafsi yake, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kila kitovu cha kiroho kinachounganisha nafsi yako na madhabahu ya kifamilia, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata sasa, kikatike na kukuachia, kikatike na kukuachia, kikatike na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vitovu vya mateso katika jina la Yesu ninavikata sasa na kuviteketeza kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kuzimu na mauti, kuzimu na mauti, kuzimu na mauti, kuzimu na mauti, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Navunja mikataba yote, navunja mapatano yote yaliyopo kati ya ndoa yako na mauti, yaliyopo kati ya ndoa yako na kuzimu. Navunja hayo mapatano sasa, navunja, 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 navunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila adhabu ya kiroho inayotoka kwenye madhabahu ya kifamilia itoke na kuachia ndoa yako, iachie ndoa yako, iachie ndoa yako, iachie ndoa yako sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za kuachana, roho za kuachana, toka, achia hiyo ndoa, toka, achia hiyo ndoa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Yes, toka, achia kwa damu ya Yesu. Mapepo ya wivu, toka, achia hiyo ndoa sasa, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Umemfanya huyu mtu amekuwa mgomvi, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri ya shatarabakori masika rapa koria shandiri ya karabasita na rabakori masika.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu ya kifamilia inayofuatilia ndoa yangu, niache, niache, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, endelea kujitoa kwenye madhabahu ya kifamilia inayoshikilia ndoa yako. Iambie, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Hiyo madhabahu ikuachie sasa, ikuachie sasa, iachie ndoa yako, iachie ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zilizotumwa na madhabahu ya kifamilia kufuatilia ndoa yako zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe, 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 zipigwe kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, zipigwe, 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 zipigwe kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Hizo roho zinazokujia kwa njia ya ndoto zipigwe kwa moto wa Mungu lao, zipigwe kwa moto wa Mungu lao. Hizo roho zinazokujia kwa sura ya wanyama, kumbe ni monitoring spirit, zipigwe kwa moto wa Mungu lao, zipigwe kwa moto wa Mungu lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo na majini yanayochukua taarifa za ndoa yako na kuzipeleka kwenye madhabahu ya familia yapigwe kwa jina la Yesu, yapigwe kwa damu ya Yesu, yapigwe kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, yakuachie, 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 yakuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandiri ya shata rabakuri masika. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, najenga madhabahu ya Bwana Yesu kwenye ndoa yangu. Najenga madhabahu ya Bwana Yesu kwenye ndoa yangu. Naunganisha ndoa yangu kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Naunganisha ndoa yangu kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Naunganisha nafsi yangu kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema kwenye ndoa yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwenye ndoa yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuomba siku ya leo, tawala kwenye ndoa yangu, tawala kwenye ndoa yangu, tawala kwenye ndoa yangu. Tufunike kwa nguvu zako, tufunike kwa nguvu zako, ili vizaliwe vitakatifu, ili vizaliwe vitakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwenye ndoa yangu, natamka amani kwenye ndoa yangu, natamka ushindi kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nafungua nafsi yangu, nafungua nafsi yangu. Taja na jina la mwenzi wako, taja na jina la mwenzi wako, alafu sema nafungua nafsi yangu na roho yangu na mwili wangu, na kukaribisha Bwana Yesu uwe msingi wa ndoa yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, kuanzia sasa na siku zote. Ee Bwana Yesu, tusaidie tuishi kwa amani na upendo na furaha siku zote za maisha yetu. Tusaidie tutimize kusudi lako katika ndoa yetu. Tusaidie tutimize kusudi lako katika ndoa yetu. Tusaidie shetani asitushinde tena, wala dhambi isitushinde tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Anza kumshukuru Mungu sasa. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante kwa kuitoa ndoa yangu kwenye madhabahu ya familia. Asante kwa kuihamishia ndoa yangu kwenye madhabahu yako. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako kwa yote aliyokutendea kupitia maombi haya. Kandiri ya shata rabakori ya sata. Mwambie Yesu asante kwa kuiponya ndoa yangu. Mwambie Yesu asante kwa amani. Mwambie Yesu asante kwa upendo. Mwambie Yesu asante kwa maelewano. Mwambie Yesu asante kwa urejesho. Mwambie Yesu asante kwa mwanzo mpya. Litukuzwe na libarikiwe jina lako milele yote.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwisho wa mafundisho na maombi ya somo hili la maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Asante kwa kuungana nasi tangu siku ya kwanza tulipoanza kujifunza mpaka leo siku ya 40 tunapomaliza. Mungu akubariki sana na Yesu akumbuke sadaka ya muda wako uliotoa wa kufuatilia mafundisho na kuomba pamoja nasi. Nami nakuombea Yesu akupe mwanzo mpya wa maisha. Yesu akutendee makuu kwenye maisha yako. Yesu asikusahau. Yesu akutane na mahitaji ya moyo wako na akubadilishie maisha yako. Yesu aondoe huzuni na akuvike taji ya furaha na mashangilio. Yesu akufute machozi na akupe amani na furaha katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kila unachokifanya na kila unachowaza kikafanikiwe. Mungu akulinde na mabaya yote na akutetee na kukushindia kwenye kila eneo la maisha yako. Yesu akumbuke machozi yako. Yesu akumbuke muda wako. Yesu akuinue na kukupandisha katika viwango vya juu sana katika imani yako na katika maisha yako pia. Ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe shambani, ubarikiwe mjini, ubarikiwe uzao wako. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako sasa na hata milele. Mungu akulinde na kukutunza. Amen.